Tumeupokea baada ya sisi tu kupewa zawadi ya le premier août, baada ya sisi kupewa zawadi ya tata wa Israeli. Alo, alo, elo. Hata wachawi walienda njama zao zote ili kutaka kuzimisha neno hili lisisikilike, hawakufua dafu. Labda hacha niache ninatoa hiki. Hata waibwe waliendea baba njama za kutaka kuzaraulisha kanisa, kutaka kuzimisha taa ambayo imekwisha kusimamishwa kwenye mlima, haikuwezekana. Sasa igomba ndaimbona igomba na tena ni wale profeta wa bakwa rufu. Sasa kashiba bili hata na hata natoa hiyo jambo ya pili, ya tatu. Kweli walikuwa profeta wa bakwa rufu. Tusome communication ya pili. Tusome 00D.
Jambo ya pili, ya tatu.
Jambo. Jambo.
Tunasoma kitabu kitakatifu Cahier ya communication ya namba 002. Moja yake inajulishwa kwa waongozi wote wa kanisa la Malkia wa Ubembe ya kama Komite Centrale yote ya Paradis
Mupatie nani?
inasema yeyote aliyekana unabii wa Malkia wa Ubembe anapashwa kutiliwa mikono na wazee ili abarikiwe.
Rudilia ile baba, urudilie tena mama.
Jambo yetu ya pili, ya tatu. Tunasoma kitabu kitakatifu Sheria ya Mwenyezi Mungu, Cahier de Communication ya namba 002. Moja yake inajulishwa kwa waongozi wote wa kanisa la Malkia wa Ubembe ya komite ya kama komite centrale yote ya Paradis inasema ya kama yeyote aliyekana unabii wa Malkia wa Ubembe anapashwa kutiliwa mikono na wazee ili abarikiwe, awe prophet au nani. Akipenda kushiriki pamoja na Malkia wa Ubembe aje abarikiwe. Ya pili, jambo ya pili, ya tatu.
Jambo. Halo. Halo. Hello. Nilipenda niache natoa kale kamwangaza kuhusu Ibwe. Haya yote niko nasema sema kwa mafupi, lakini mwenye nayo iko eko. Babu yetu iko eko mwenye atatuambia yote ile. Alikuwa na yeye miongoni mwa wale mitume 1005 wa Bakwa Rufu, lakini walishindwa, walianguka hao wote, kwa sababu Bakwa Rufu, kanisa la imani, lilikuwa mumission ya kuandaa kuja kwa kipindi hiki, kuja kwa le premier août yenye tunasherehekea hapa, kusimamishwa kwa kiongozi wa kanisa. Wao walikuwa pale kusubiria ile, kuandaa ile. Na wakati sasa yule kiongozi ambaye alikuwa akisubiriwa, wao wakifanya haya yale yote maandalizi, wakati alipofika tena wakashindwa kufuata, na wengine wakafuata. Na Ibwe alikuwa miongoni mwa wale walio walianguka. Jambo ya pili, ya tatu. Hakuwa Ibwe peke yake tu, maelfu mengine yote walianguka. Yaani Ibwe alikuwa miongoni mwa wale wenye walianguka. Na wakati kanisa, baba wa Israeli aliposimama, kanisa likasimama, uwezo wa Mungu ukashuka, le premier août ikafanyika, shetani unabii huu ukatimilika kwa kufungwa kwa shetani, kushuka kwa kanisa, Kushuka kwa ufalme wa Mungu, yani ndio le premier août. Haleluya. Shita muono ele tweto tomolekerera yashiterera etaleo tanabao etegisi Bayuda iba echi. Lakini wakafikiria labda baba anafanya ni vitu vya mzaa tu, labda ni vitu vya kujiundia tu. Kanisa lilipoendelea, baba akawapatia chance tena nyingine, akawapatia bahati ya kuwaita wale wote manabii wenyewe walianguka, ili waje kwa kutaka kushirikiana na Malkia wetu, wanapaswa wabarikiwe ili wapokee uwezo, kwa sababu uwezo wenyewe walikuwa nao ulikuwa uwezo wa muda wa maandalizi tu. Waje sasa wachukue ule uwezo wa kweli wenyewe walikuwa wanasubiria, hawakuja. Bishile bisosoko bisokoro ba aruto jambo ya pele ya tatu. Kwa
Mantana mwaka wa mziwa mkuu na baba mwamba mjitambua. Mantana mwaka wa mziwa mkuu mwamba mjitambua. Maana huwezi baba, huwezi kusikia za paradiso ya paradiso bila yani matana mjitambue. Yani matana mjitambue. Maana huwezi baba, huwezi kusikia paradiso ya paradiso bila yani matana mjitambue. Yani matana mjitambue. Mmepewa vipaji mvilinde vema mantana wa baba. Mmepewa vipaji mvilinde vema mantana wa baba. Mwenendo wa antena pasha uwe bora. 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 Mzee tata huwezi kusikia, huwezi kusikia za paradiso ya paradiso bila yani matana mjitambue. Yani matana mjitambue. Maana huwezi baba, huwezi kusikia paradiso ya paradiso bila yani matana mjitambue. Ayo, yani matana mjitambue. Maana baba aliaga baba, maana baba aliaga. Baba waite maana baba aliaga baba, maana baba aliaga. Alisema baba, awamba kijana na kikela ndo bana bana mnene ndongo. Mwana aliaga baba, awamba kijana na kikela ndo bana bana mnene ndongo. Mantana usidharau kipaji chako, maana umechaguliwa na Baba. Usidharau kipaji